Mama Samia oye! Manyara oye! Habari ya siku nyingi, hamjambo? Niwatonye nisiwatonye? Unajua mimi ninawamisi. Sasa sijui na nyinyi mnanimisi. Mnitendee haki. Unajua kama mtu anakumisi, sina wewe unammisi. Kwa hiyo na nyinyi mnanimisi. Kwa hiyo tunamisiana. Kumisiana oye! Aisee, mimi ninawapenda. Sasa sijui na nyinyi mnanipenda. Mnanipenda? Kwa hiyo mimi nawapenda na nyinyi mnanipenda. Kwa hiyo tunapendana. Kupendana oye! Mama Samia oye! Niwatonye nisiwatonye? Hivi karibuni, kwa nia njema kabisa, Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alifanya mabadiliko makubwa kidogo katika wakuu wa mikoa. Kwa nia njema alibadilisha wakuu wa mikoa 9, mimi nikanusurika. Pafupi hapo. Tuwe kweli, hata angebadilisha wawili tu nikanusurika, si pafupi hapo? Mama Samia oye! Nia ya rais wetu ilikuwa njema, kuongeza nguvu, lakini inawezekana alinionea huruma tu. Sasa huyu mzee sasa anachouliza yeye kanionea huruma, nyinyi mnajisikiaje? Inawezekana mnitaki, hapa ndio nafasi njema kabisa. Mnanitaka mnitaki, mnanitaka mnitaki. Mheshimiwa Rais, kwa bahati nzuri hata mimi ninawataka hao. Na hesabu yangu sasa hivi imeenda vizuri Mheshimiwa Rais. Na wamisi mnanimisi, tunamisiana. Nawapenda mnanipenda, tunapendana. Mnanitaka nawataka, tunatakana. Kutakana oye! Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza karibu sana kwa mkoa wetu wa Manyara. Kwa niaba ya wenzangu hawa tunakukaribisha sana. Umetupa heshima kubwa sana na upendo mkubwa sana. Tunayo taarifa unakwenda Arusha kikazi, lakini umeamua kutusalimia kwa siku mbili. Mungu akubariki sana. Kwa muda tulio nao sio rafiki, lakini kwa kifupi niwatambue wachache waliopo. Nianze na mwenyekiti wangu mpya, amechaguliwa jana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Toima Ole nani hii fulani sijazoea Ole Kiroia. Mheshimiwa Rais, tunaye waziri mkuu mstaafu, kaka yetu, mzee wetu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye, tunaye hapa. Tunao mawaziri, ninao mawaziri Mashaka wa mifugo, sijui na samaki au uvuvi, na uvuvi yupo hapa. Tunaye waziri wa mambo ya ndani nimemwona hapa. Tunaye waziri bosi wangu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki naye tunaye hapa. Nani wananchi wangu, bosi wangu kaja. Bosi oye! Bwana mtanifukuzisha kazi. Bosi oye! Hiyo kidogo afadhali. Katika uchache huo ninao waheshimiwa madisi wangu, ninao waheshimiwa manaibu waziri. Mheshimiwa Rais niko nao hapa, naibu waziri wa afya niko naye hapa, Mheshimiwa naibu waziri wa michezo niko naye hapa, ambaye pia ndiye mbunge wetu wa Babati mjini. Ninao wabunge wangu wa mkoa wa Manyara wako hapa, Na mmoja ametuombea dua na ndiye mwenyekiti pia wa wabunge wenzake katika mkoa wa Manyara. Ninaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Hapo vipi hapo? Ni watonye nsi watonye? Mimi si mtoto wa rais? Sasa na Ridhiwani naye mtoto wa rais. Mheshimiwa Ridhiwani, sina nia mbaya, nataka tu watuone tukiwa pamoja. Njoo mara moja. Muda sio rafiki. Ridhiwani ni muite au nisimuite? Katika nchi zingine watoto wa rais waliostaafu wote wameshatoroka nchi. Mimi niko na Ridhiwani hapa, hata hatuna tabu. Hapa padogo kweli, lakini tumeenea. Hapo vipi hapo? Wapiga picha mbona mpigi? Watoto wa rais. Watoto wa rais oye! Ndugu yangu salimia. Salimia ndugu yangu.
Manyara oye! Mheshimiwa Rais oye! Mkuu wa mkoa oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, leo una shughuli mbili, ingawa muda si rafiki, na kuhakikishia shughuli zote za leo mbili tutazifanya na tutazimaliza kwa wakati. Lakini naomba kwa ridhaa yako, kama utaruhusu, basi pengine turuhusu wabunge wawili wasalimie kidogo. Mbunge wa Babati mjini na mbunge wa Babati vijijini. Sasa nianze na mbunge mwenyeji wa Babati vijijini ambaye pia ndio mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya bajeti yetu. Mheshimiwa mbunge, tafadhali karibu sana.